Nzuri, kazi nzuri. Lakini pia kuna ndugu yetu yule anaitwa nani? Yule anajifanya Platinum, Nyagomani.
Nyago.
Nyagomani pia sikuwahi kujua hapo before kama naimba, lakini leo tumeshakuwa naye kwenye industry. Niseme kwanza hongera kwa wote wanaopambana nyumbani, vijana wenzangu kama Nyagomani, kama Follow Bugatti, kama ndugu yangu Rock Nation ulivyosema, mdogo wetu yule nani Special Boy.
Special boy, yeah.
Jitihada za mtu pia zinamfanya mtu kupata nafasi, na ukiwa mzembe kwenye hizi kazi bwana, inawezekana ukapotea na kipaji chako. Sawa.
Right, unaionaje maisha sasa hivi nje na kundi yani?
Ni mazuri kwanza, unaona sasa hivi unanioji, hayupo ambaye amesema kwamba bwana usiojiwe, isipokuwa kwamba mimi na crew yangu, yani kama na meneja zazi wangu na meneja wangu mimi ananisikia mimi, tunaelewana, kuliko kwamba tukiwa watu wengi kwenye kundi, kuna ile manager atakaongea, lakini yupo CEO.
Haupo chini ya sheria.
Sasa CEO ni mimi mwenyewe. Sawa, na manager lakini CEO ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo tukielewana na manager inakuwa imeisha.
Okay. Tuanze kwanza na maswali kidogo ya funny time. Jack sasa hivi yupo single.
Oh, mimi sijaoa.
Jack hajaoa.
Ndio.
Jack ana mtoto.
Kwa sasa hapana, alifariki.
Pole sana kwa hilo.
Asante.
Lakini pia Jack kwa sasa hivi anatumia simu ya milioni 1.
Hapana brother. Siwezi kudanganya, hii hapa. Google Pixel hii hapa, siwezi kudanganya.
Google Pixel.
Yeah.
Namba ngapi?
Hii ni 4.
4.
Yeah.
Kiasi chake cha bei.
Yaani hapa nafikiri na receipt ipo, labda nikuonyeshe. Sipotezi, siwezi kuongea uongo.
Oh jamani, kweli kupita maelezo.
Sawa. Siwezi kuongea uongo kwa sababu unajua vijana wengi wa nyumbani nawasikia.
Okay.
Unasikia simu ya 200,000 lakini anakuambia hii hapa milioni 1. Anakuambia nguo hii hapa ni sijui ni ngapi, angalia mwenyewe.
Jack Doz Google Pixel.
Waonyeshe watu labda wanataka waone.
Hii ni ya 400,000 na hii imetoka kwa Sunzu Shop.
Ndio. Yeah.
Wapo pale Lumumba pale mjini pale.
Mjini
Ukitaka simu kali jaribu kuwacheki Sunzu pale utapata.
wapate.
Shikani siti yako tuendelee na mambo yetu.
Yes. Asante.
Anyway, mziki wa sasa hivi wa nyumbani ukilinganisha na wa zamani, upi sasa hivi unauona ni bora? Maana hata ma legend pia kuna namna walipotea mnamo mwaka 2019 hivi, 19, 20, 21 hapa kulikuwa kuna hiti nyingi sana ambazo mpaka sasa hivi zile idadi za views kwa ma legend hazijawahi kupigwa.
Ndio. Ndio.
Ukilinganisha tuna hiti ambazo tukiachana kwanza na hiti ya Founder TZ ambaye naye pia alitoka kwenye miguu yetu, lakini turudi nyuma, kuna hizi hiti kama vile Notenda, kuna hiti kama vile Masola ya Mwana, kuna hiti nyingi nyingi ambazo zimetoka Angel kama ulivyoitaja pia.
Ndio. Ndio.
Ni hiti ambazo zilifikisha zaidi ya viewers laki na ushare kwenda juu, ikiwemo pia hata Grand Music. Nakumbuka muziki umebadilika kwa namna moja ama nyingine, kutoka kwenye ladha hii twende kwenye ladha hii.
Ndio. Ndio.
Wewe unahisi ni mabadiliko gani ambayo yaani ni chachu gani imeongezeka kwa wasanii wengi kufanya mabadiliko kama haya?
Kwanza ni kwa sababu wasanii wamekuja wapya ambao wamekuja na kitu chao, yani cha kwao kwao, yani pale nyumbani watu wamekuja na cha kwao, yani umezoea akija alikuwa anakuja Martin Classic, walifanya muziki ina One Day, ina Brother Stone pale, Zwizi anaitwa nani?
Stone Wiz.
Stone Wizi.
Yes.
Walikuja na muziki mzuri ma brothers wale. Yeah, sawa. Lakini kizazi ambacho kimekuja hawa mdogo wangu huyu Follow ni kizazi ambacho kimekuja kuchangamsha muziki wa pale kwa design nyingine.
Follow Nyago nani wale?
Yeah, sijasema kwamba wamefanya mabaya au wamefanya vibaya au wanafanya vibaya, hapana. Ni vile wamekuja kwa sekta yao. Wao wana chumba chao, sisi tuna chumba chetu.
Chumba chetu.
Sawa? Yaani ukiangalia
Kuna vyumba viwili tofauti hapo.
vyumba viwili tofauti.
Yes.
Yeah. So tumechangia tu mlango, lakini vyumba ni tofauti kwa vile. Kwa hiyo niseme kwamba amekuja kuchangamsha kwa design nyingine, lakini pia nataka wafanye mziki mzuri ambao utakaoishi. Sawa?
Okay.
Wale ambao wana malengo utajua tu. Lakini wale ambao wamekuja kwa sababu ndugu yangu kanipa hela, kanitumia vidole vingapi nifanye mziki, nitawaambia tu wajifunze kitu kingine. Wasituharibie mziki wa nyumbani, kwa sababu bado tunathamini nyumbani, tunathamini watu wa nyumbani wasikilize mziki kutoka kwetu sisi vijana. Endapo hata kama hili itaisha, watu watasambalikana, yani watakuwa wameisha, lakini Waseme kwamba hapa watu wanafanya mziki mzuri, kwamba hata tukienda mtoni tufanye vizuri pia tunakuwa proud nyumbani. Sasa ikiwa kuja kwamba unafanya mziki kwa sababu ndugu yako akakwambia fanya mziki, unafanya mziki unatendea, unaanza kuimba Andrew Friend bwana imbaje? Andrew Friend bwana imbaje? Sijui tunywe maji sijui nini.
Pombe pombe.
Unaona? Lakini pia unamhoji, bwana msanii vipi? Unaendeleaje? Kazi yako vipi? Yaani unamhoji, yani sisi tunaona sasa huyu anamhoji nini?
Anafanya nini?
Anafanya nini, kwamba amefanya mziki gani? Kwa hata watu wengine watu wazima wakiona sasa hao vijana wanafanya kitu gani? Kwa hiyo wanakuwa wanatuharibia kwa namna nyingine. Kwa wale ambao wana malengo na nia ya kufanya mziki mzuri wa kuishi, waendelee kupambana, waendelee kutuwekea mazingira mazuri pale nyumbani. Hata kama tukirudi sisi pia tutakuwa huko, tunakuta nafasi iko vizuri, watu wako vizuri, wanasikia muziki mzuri. Bora tuwe wachache kuliko kwa wengi kelele, sio poa.
Ambao wanapiga kelele. Sasa hivi tumehamia sana kwenye piano, sio kama zile ambazo tulizoea nyaru flavor ambazo ni hizo zinakwenda hivyo zile, yani ile muziki ya kelele kelele kiasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi tumekuwa tukiona mfumo, ukiangalia kuanzia Obi walipotoa Maadui remix na Maadui yake, kumekuwa na mfumo wa kuenda kama vile amapiano za kikwaya, yani kifupi watu wanakopi kile kinachotokea Tanzania na Nigeria.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi kwa upande wako unauona ndani ya miaka miwili mitatu huu muziki wetu tukiendelea kwa spidi hii tutafikia wapi?
Mziki mzuri ambao tunawazidi kubadilika, kwa sababu tunabadilika kama inavyoenda tasnia ya Tanzania nzima.
Okay.
Ukiangalia hata kina Brothers in Diamond wapo kwenye mapiano. Kuna mtu ambaye juzi anaulizwa kwamba wewe umefunga ndoa na mapiano, alikuwa nani? Msanii nani? Sio Harmonize, sio Mario, sio Chino.
Alikuwa ni Chino nafikiri. Yes.
Umefunga ndoa na mapiano. Sio kwamba bado ndo muziki ambao unasikilizwa.
Yes.
Bahati nzuri au bahati tuseme bahati nzuri nyumbani kule, vijana pia wanafanya kile ambacho kipo kwa wakubwa kinachoendelea Tanzania. Huu ndo muziki. Ndio maana hata sisi wengine tuko hapa kwamba sio kwamba tumekataa muziki nyumbani, lakini tupo Tanzania. Tufanye kitu ambacho wakubwa wanafanya, wanatafuta namna ya kufanya muziki uende usonge mbele. Sio mbaya, unaweza ukaniimbia zile tinditi sawa, ukapokelewa kina watu wako na wewe, lakini twende na wakati.
Okay.
Hata mimi pia naandaa kazi nyingine, na kama ni rocking fresh afanye muziki wa mapiano ni vizuri pia. Yeah, mapiano ni nzuri.
Alright, Jack DOZZ ni mwandishi mzuri sana pia.
Yeah.
Kwa namna moja anavyokuwa anaandika mashairi yake ni makali na ni mazuri.
Asante. Asante.
Labda kipi ambacho tunakitarajia hivi soon? Nafikiri Ijumaa kuna kazi yako mpya unakwenda kuiachia. Right.
Ya kwanza kabisa niweze kuambia watu, kuwajuza watu kwamba nimefanya nyimbo ambayo ni ya lugha tofauti, sijawahi kufanya. Kikweli toka nimeanza kujisimamia mimi kama mimi, sikuwahi kufanya nyimbo ya kilugha ya nyumbani. So sijajua mapokezi yatakuwa yapi, lakini natumai kwamba yatakuwa ni makubwa, kwa sababu nitakuwa nimegusa nafsi za watu wa nyumbani, lugha ya nyumbani. Ndio kwetu tunahitaji support yani kubwa sana kutoka nyumbani. Ya, nimeanza na leo, labda mkinipokea vizuri kwa kazi ile nitafanya nyingine. Nitafanya nyingine.
Nafikiri kazi yako ya kwanza ukiwa mwenyewe kabisa bado unajitegemea, I think. Kitu kama hicho.
No.
Ni kazi ya kwanza ambayo unaitoa ama ni kazi ya pili?
Hapana, ile ni kazi kama ya nne.
Toka umetoka.
Ya, nimetoka Midoshe, ilikuwa ni 2023, mwezi wa 10 na mwezi wa 9, mwezi wa 11, mwezi wa 10 nikaachia nyimbo ambayo nilimshikisha ndugu yangu Avri Simba, inaitwa Commando.
23. Muda mrefu.
Umesikia hii?
Commando, yes.
So nilitoka hapo nikaachia nyimbo nyingine Obina, nikaachia Utaniua, nikaachia nyimbo inaitwa Mama. Sawa, leo ndo nakuja kuachia nyimbo inaitwa Yaya sasa. Kwa nyimbo tano tayari.
Why Yaya? Na tulimuona Avri pia naye ana Yaya na hivyo hivyo.
Ana nyimbo inaitwa Yaya.
Yes.
Nyimbo mbona Yaya hivi inaimbwaje? Sije. Lakini ni
Hajawahi kuachia nyimbo inaitwa Yaya, aliwahi kuachia track inaitwa Jayo.
Jayo. Jayo, Jayo, sijui Jayo. Okay.
Nimekuona studio pia na China Brenda. Labda kuna nini kinakuja ku happen kati yenu nyinyi?
Bwana umejuaje brother?
Sisi wazee wa kunyapia, waga tunanyapia sana studio yani.
Unajua mimi mambo mengi sasa hivi, toka hata nipo huko before au kabla kwenye makundi, mambo mengi sipendagi kuweka public kama sijafikia kwamba kuyakamilisha. Lakini nashukuru Nitaongelea hivi kwa sababu nimepata muda, nimetaka sasa nianze kuongea kwenye mamedia.
Hapo ndo tunapokutaka.
Nilikuwa sio mwongeaji sana, lakini nataka nianze kuongea sasa kutokana na maendeleo yangu.
Sana sana. Yeah.
Ya, ni wakati wa kuongea. Na kazi pia na kazi sio kazi tu moja ya Tina Brenda. Kuna kazi nyingi naziandaa, P-Boy, lakini pia Rock Nation, na wengine kibao, siwezi kuwataja kwa leo. Na kazi hiyo kazi ya Tina Brenda haijatoka.
Haijatoka.
Nishaweza kukamilisha kila kitu. Nasubiri amesafiri kidogo aje tuandae mazingira ya chupa.
Chupa.
Sasa hivi sitaki kutoa kazi bila chupa. Yaani nikitoa kazi ambayo nimemshikisha mtu basi hiyo na chupa, labda ya kwangu mwenyewe. Hiyo na chupa ndio vizuri.
Nguvu kubwa iliyoko nyuma yako ni nguvu gani sasa hivi? Unajitegemea peke yako ama kuna managers, ma supporters, ma boss wanaokusupport?
Sasa hivi na mwenyewe sina boss.
Okay.
Sina boss, niko mwenyewe. Kile ambacho nakipata na kitunza vizuri, nafanya kazi nzuri.
All right.
Yes.
Lakini unamzungumziaje pia Rock Nation? Nirudi nyuma kidogo. Rock Nation na Speed Beat walivyoondoka mapema sana.
Ndio.
Walivyoondokaga kile kipindi ulikuwa na situation gani kwako?
Kiukweli mimi ilinitouch sana. Siwezi kuwa muongo, yani siwezi kuongea, yani nataka niseme kwa kweli, sawa, ilinitouch. Kwa sababu kuna kazi ambazo nilikuwa naandaa kufanya na Spade. Mimi kama mimi kutokana na ile chemistry zilikuwa zimeendana. Kwa sababu kuna kazi nilitest na nilifanya naye abe ya mpira ya soka, sijui abe.
Abe, yes.
Nilifanya naye nyimbo, nilifanya vizuri pale nyumbani. Nikasema sasa kumbe nikifanya na huyu hapa ni kama istukizi sasa. Yaani kila gomo nilofanya naye pepo ni ule ule.
Hapo ni ule ule.
Lakini pia kwa ndugu yangu Rock Nation aliongea mengi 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 kipindi kile, waliongea mengi, lakini mimi tu kichwa nyuma ni kwamba ule yale mazoea, lakini pia tulikuwa bado tuko safi mimi na yeye, yani mpaka leo nilikuwa na why. Lakini huwezi kuzuia maumizi ya mtu mwingine.
Okay. Labda ikitokea umpe neno moja Rock Nation, maana pia naye ni mfuatiliaji mzuri sana wa vipindi vya Alobo Vibes TV.
Rocky, niseme tu ndugu yangu, hongera kwa kazi unazofanya. Umeonyesha kwamba unaweza bila mtu mwingine, si ndio? Leo hii wengine tumesimama sasa, tumekufuata sasa, si ndio? Tumekufuata japo kwamba mimi nimetangulia kwenye game.
Unaweka kama una siri siri fulani unatuficha hapa katikati.
Siri gani tena brother?
Umeamua kujitegemea mwenyewe. Hakutaka kumtegemea mtu mwingine, nguvu zingine. Hapa katikati kuna kitu kama vile yani.
Ya sasa sinaelewa kwamba tulikuwa kwenye kundi. Na kwenye kundi tulikuwa tupo na mkubwa wa kundi ambaye anaitwa CEO. Sawa?
Hivi jambo moja ambalo ulikuwa ulipendi kwa CEO wako ni lipi?
Kulipenda jambo.
Ulikuwa ulipendi kutoka kwa CEO wako Diki the Real. Najua ndo alikuwa CEO pale.
Siwezi kusema kwamba kuna jambo nilikuwa silipendi kwa sababu kama nilivyosema yeye ni mkubwa.
Aha.
Wanakuambia siku zote mkubwa akosei.
Kubwa kwa sasa hivi.
Hiyo kauli ipo, si ndio? Sasa nikizungumza kwamba kuna jambo nilikuwa silipendi kwa mkubwa, it makes sense. Yani inakuwa ingii vizuri kwa masikio yake.
Sense ipo kwa sababu one day tulikuwa muulizaga Rock Nation akatuambia kwamba nilikuwa sipendi ile unaandika track afu unaambiwa bado hujaandika. Yaani ile masaisho mengi track mpaka ipite, sometimes hata ikiwa ni mistari yako anachukua yeye. Zile issue zile yani.
Hiyo issue ipo, hiyo issue ipo hata kama nikiandika nyimbo sasa hivi na wewe hapa, afu niambie Jack. Yaani mimi nimeamini kitu changu afu niambie Jack hicho kitu sio kizuri. Mimi naweza nikakipokea kwa sababu unahitaji ushauri kutokana na kazi zako unazofanya ili ufanye kitu kizuri.
Yes.
Na mtu ambaye alikutangulia kabla ana upeo mwingi zaidi yako, si ndio? Lakini namkataga mudi mtu kutokana na mazingira ambayo umeandaa kazi yako, wewe umeshakiamini yani 100%.
Hii inatoboa.
Sawa, hii hapa kazi inaenda. Lakini huwezi jua, sio anakuja nakwambia, oya sikia, hamna kazi ya kufanya kazi nyingine. Hiyo kweli ilikuwepo, sio kwake tu. Hiyo ilikuwepo kwa sababu nikikumbuka kuna nyimbo fulani sijaachia, lakini hiyo nyimbo
Yes.
sio nyimbo nyingi unakuta alikuwa hana asilimia kubwa ya kuzikubali, asilimia kubwa kama hajashirikiana na wewe. Yaani mpaka ashirikiana na wewe ndio kwamba anakuwa ameamini kitu chako mara nyingi. Lakini pia ni mtu ambaye anatafuta muziki mzuri. Sasa unajua Kwa hiyo tulikuwa tunatekeleza kile ambacho anakitaka kwanza, anakisema, anashauri kipi, labda hichi ndio kizuri, unaenda kwa hichi. Lakini Rocky alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa anapambana kuandika nyimbo zake mwenyewe kwenye kundi. Kwa pale tulikuwa tunaandika nyimbo zetu wenyewe ambazo ni nyingi mpaka leo, ndio sasa nimepata muda mwingi wa kuachia. Lakini sasa unakuta hizo nyimbo, akiandaa nyimbo anaamini kitu chake, akifika kwa CEO. Kwa namna nyingine naweza kusema kwamba ni kutokana na uelewa kila mtu. Sawa. CEO ni CEO siku zote. Ndio mtu ambaye anaelekeza. Yaani kama dereva.
Yeye ndo anaona njia.
Anaona njia. Sasa wewe unapokataa, ni kwamba unamtakia nini sasa, unampa nafasi gani?
Alright.
Inakuwa hivyo, lakini pia kitu kizuri alikuwa anakitengeneza Rocky. Nimpe hongera na aendelee kufanya kazi nzuri.
Niko na Jack Doz. Niko na Jack Doz. Ule ambao ulikuwa unamfahamu kwa track nyingi sana, na tunaelekea kwenda kuelekea tamati.
Yeah.
Sasa hapa tunapokwenda kuelekea tamati ya kipindi chetu, mimi bado nina maswali mengi. Hivi birthday yako wewe ni lini?
Birthday yangu ni tarehe 20 mwezi wa 4. Ishapita.
Ishapita.
Yeah.
Safi kabisa. Moja kati ya wishing Pamela. Una karibu gani wewe na Pamela kaka?
Pamela, Pamela dadangu.
Na video tunayo. Inawezekana wewe dada yako afa kuite sheri wangu baba watoto. Nitaiachia video hapo, nitaiweka hapo afu watu wataisikiliza.
Eti sheri wangu baba watoto. Nikasema kweli sina uhakika.
Baba watoto. Bwana. Utaiona?
Sina uhakika. Ila nitangulize kabla hujaonyesha. Kuna mazingira ambayo niliishi na yule dada yangu. Kabla ya kuwa dada yangu alikuwa ni shemeji yangu.
Shemeji.
Sio unaelewa alikuwa shemeji yangu nani?
Kwanza shemeji.
Alikuwa shemeji yangu. Kwa hiyo sasa hivi ni dada ambaye tumekuwa kama ndugu. Ni kawaida yani kuongea hivyo. Mbona umestuka? Yaani mtu akikuishi sawa kwenye siku yako ya kuzaliwa, anaweza akaongea neno lolote lile kwa sababu yeye ni akufurahishe. Siku yako iwe nzuri.
Uliwahi kumtamani kimapenzi shemeji yako?
Huwezi kumtamani shemeji yako.
Alikuwa anatoka na nani kwanza mpaka ni kaka yako wewe?
Watu wanajua.
Na watu wanajua wapi? Tuambie, tuweke wazi. Mimi niweke wazi tu.
Watu wanajua. Yaani watu wanajua Pamela alikuwa ni mtu wa nani. Siwezi kuelezea.
Nani sema? Leo uliniambia unasema. Status yako ikaniambia pale unasema leo. Sema. Alikuwa nani?
Alikuwa mpenzi wake na Brother Dick.
Sasa. Mambo si ndo hayo sasa, umefunguka bana. Nataka ubane bane umbea tu kae nao moyoni tu.
Unajua wewe unajua. Wewe unajua bwana.
Naweza nikawa nafahamu lakini nikataka kupitia wewe uweze kuongea jambo ama uweze kufanya jambo.
Ndio.
Anyway.
Ndio.
Lakini ile issue ya ku wish birthday kipenzi changu nini na tunaelewa Diki ni mtu ambaye ana mtu wake.
Ndio. Ana mke.
Ana mke, yes.
Kama si ya.
Ana mke. Lakini mpaka wewe aje kuishi yale maneno. Tena sio mbali, nafikiri mwaka huu tu mwezi uliopita hapa.
Mwezi wa 4.
Imekuwaje kuwaje?
Hiyo mbona sijaikumbuka lakini.
Hujakumbuka nini? Au clip tutaiweka.
Clip utaiweka? Niseme tu asante kwa sababu pia yule ni mtu ambaye anakuwa na ukaribu mkubwa na mimi. Yaani tunaweza tukawasiliana muda mwingi kutokana tu ni vile tumekuwa sasa. So unajua sasa hivi kwa mabele.
Dozi vigugumizi vingi dozi, shida nini?
Sasa hivi Yaani yule ni kawaida yani kwa kuongea vile. Na mwisho unajua yule ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, tuna full time mwingi. Yaani mwenyewe akiona hivi, sawa. Atacheka. Atashia kucheka. Hata mkimuuliza yeye sasa labda anaweza akawaambia akahakikishia.
Pamela, itabidi niongee na wewe mawili matatu.
Ongea naye.
Tutaongea na wewe tujue hizi issues zikoje. Anyway.
Happy birthday to Jack Doz. Mungu akupe maisha marefu Sheri. Ufanikiwe sana. Mungu akupe hitaji la moyo wako. Kwa kila unachokitaka Mungu akuwezeshe na akufanyie wepesi. Happy birthday Jackie, happy birthday Sheri, happy birthday my love, happy birthday.
Hivi kwa haraka haraka sana.
Yeah.
Mara ya mwisho kuwasiliana na Diki ilikuwa ni lini?
Sikumbuki.
Kwa sasa hivi hata namba Mr. Bololo huna.
Namba inawezekana ikawepo kwa sababu email yangu ina namba nyingi sana.
Alright.
Ya, lakini kuna namba baadhi ambazo hazipo sasa, sijui kama namba zake zote zipo, sijakagua.
Lakini kwa kawaida mnawasiliana?
Lakini kawaida hamna.
Mawasiliano.
Kawaida tuwasiliani, yani hivyo yani.
Hii ni kwa nini ya mawasiliano? Na najua ni CEO wako.
Ya kawaida tuwasiliani, mara mwisho nilimwandikia mimi. Nilimwandikia messenger. Ya, nikampa hongera kana shemeji, japo WhatsApp hatupo. WhatsApp hatupo, lakini nilimpa hongera shemeji alifungua salama nini. Lakini kwamba tuwasiliane kikweli siwezi kudanganya.
Mawasiliano.
Hatuna mawasiliano kweli. Kwa sana kivile kama zamani.
Ya Mungu mengi.
Ya Mungu mengi. Lakini tu nimwambie kwamba yote yanawezekana. Sio kwamba hata na wewe naweza nikawa na namba yako pia tumekutana kama leo, lakini ukafika nyumbani ukani sawa, ukapiga watu wengine. Lakini pia inawezekana hujanikosea, sijakukosea, au labda nimekukosea ndio ukasahau mazima.
Yes.
Lakini mimi napenda kuwaambia watu kwamba mimi siwezi kumdharau yeyote ambaye alinisaidia kwenye maisha yangu. Namthamini na neno tu ambalo labda nitatoa. Namshukuru Bigi kwa ametusaidia, sio mimi, wengi sana. Ile ilikuwa ni daraja, huwezi kufanya yake, huwezi kufika wewe, huwezi kukaa hivi, huwezi kuwa hivi, itaanza hapa. Utakutana na Ricky, utakutana na nani, utakutana na huyu, utakutana na huyu. Kwa hiyo ni namna moja ambayo nasema kwamba nimeshukuru kwa Bigi. Sasa hivi nafikiri ipo Korea.
Yes.
Ipo Korea nyumbani kule. So ndio legend yetu yule ambaye tunaye tunamtambua. Alifundisha watu wengi, sio mimi tu, Agoboy, nani nani. So asante Kwa yale mazuri na mabaya pia tumeyaunguza.
Wengi kutoka kabisa.
Sawa? Tuyapitishe kushoto, maisha mengine yaendelee.
Okay.
Yeah.